Habari za wakati huu mtazamaji wa Sibuka TV, karibu kwenye kipindi cha sheria. Ni kipindi ambacho tunajifunza mambo mbalimbali ya kisheria tukiwa na wataalamu wa kisheria ambao wanatusaidia kuweza kufahamu na kudadavua masuala mbalimbali ya kisheria kwa ajili yako mimi na wewe mtazamaji wangu. Kipindi hiki cha sheria kinakujia hapa hapa Sibuka TV kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio ni kila siku ya Jumapili muda huo huo kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Lakini pia tunasikilizwa moja kwa moja na wasikilizaji wa Lindi FM. Lakini pia nikukumbushe pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube na Instagram. Jina ni kama TV Sibuka EAGT. Utakuwa nami mtangazaji wako Samson Johnson kwa siku hii ya leo, lakini pia siko mwenyewe, niko na wataalamu wa sheria ambao hawa watatusaidia kuweza kuelewa na kufahamu kwa undani zaidi maswali tulionayo. Namba za simu zinapita hapo kwenye runinga yako. Kama utakuwa na maswali, maoni, utatuandikia kupitia namba hizo hapo, nasi tutakujibu katika vipindi vinavyoendelea. Lakini kabla tujafika mbali, kwanza tuwafahamu wageni wetu ambao wao kitaaluma ni mawakili, wanasheria ambao ndio tutakuwa nao katika kipindi hichi cha leo. Nikianza na upande wangu wa kushoto, Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naitwa wakili Herifrid Temba, ni wakili wa kujitegemea na ninafanya kazi ofisi za mawakili Legal Aid Attorneys.
Asante wakili Wilfred Temba. Lakini pia upande wangu wa kulia niko na wakili mwingine, karibu sana kwa manufaa ya mtazamaji wetu.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa majina naitwa wakili Shukuru Rajabu. Nafanya kazi ofisi ya Mgonje na Advocates, tupo Kibaha Shopping Mall, Kibaha.
Asante sana, karibu kwenye studio zetu. Tukimaliza na upande wa kulia kabisa kule, mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa jina naitwa Balbina Andrea Masawe, ni wakili wa kujitegemea.
Asante sana. Hao ndio mawakili wetu tulionao kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu kipindi hichi kiko live moja kwa moja. Kama unaweza kuchukua kalamu na karatasi ukaweza kukaa nayo karibu kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali ambayo tunakwenda kuendelea nayo hapa. Na siku ya leo tutazungumzia mkataba wa upangaji na upangishaji kisheria. Nafahamu ya kuwa maneno haya sio mageni kwako, swala la kupanga ama kupangisha. Huenda ukawa ni mwenye nyumba umepangisha watu mbalimbali, lakini pia unaweza ukawa ni mpangaji umepangishwa katika eneo la biashara, umepangishwa katika maisha yako ya kila siku, mahali ambapo unaishi. Kwa siku ya leo tunakwenda kuzungumzia sasa mkataba wa upangaji na upangishaji kisheria. Niko na wataalamu wa sheria hawa ambao watatusaidia. Nikianza na swali langu la kwanza. Leo tunakwenda kuzungumza kuhusu mkataba wa upangaji na upangishaji kisheria. Kabla tujafika mbali, tunaposema mkataba wa upangaji ama wa upangishaji kisheria tunamaanisha nini? Nikianza na wakili Shukuru.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Tunapozungumzia swala la upangaji na upangishaji au tunavyosema mkataba wa upangishaji na upangaji, tunazungumzia makubaliano yenye nguvu ya sheria ya nia ya mtu mmoja kutoa aidha nyumba au hifadhi au kiwanja kwa ajili ya matumizi ya mtu mwingine kwa nia ya kupata fedha.
Ndio.
Lakini anakuwa ni mmiliki manufaa, wakati mmiliki halisi ni yule yule aliyekuwa anamiliki awali. Kwa hiyo kikubwa kinachofanyika, tunahamisha haki ya umiliki manufaa peke yake kwenda kwa mtu mwingine, wakati umiliki halali unabaki kwa mmiliki wa awali wa aidha nyumba au kiwanja au shamba hili. Hicho ndicho kikubwa ambacho tunaweza kusema tukizungumzia mkataba wa kupanga au kupangisha kisheria, hicho ndicho inachotambulika.
Ndio. Asante wakili Shukuru kwa kutupa maana hiyo fupi ya mkataba ama wa upangaji ama upangishaji. Lakini nikibaki hapo hapo, nataka kuelewa mkataba wa upangaji ama upangishaji ni lazima uwe wa pande zote mbili.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Tunaposema mkataba siku zote unamaanisha una pande mbili. Lazima uwe na pande mbili, upande ambao unatoa mkataba na upande ambao unakubali mkataba, au kwa lugha ya rahisi kuna mtu ambaye anatoa ofa na anayepokea ofa.
Anayepokea ofa.
Kwa hiyo maana yake mimi ambaye napangisha ndiye mwenye mali hiyo. Kwa hiyo nahamisha umiliki manufaa kwa mtu mwingine ambaye ndiye atakayekuwa upande wa pili wa mkataba. Kwa hiyo lazima kuwe na pande mbili, kwa sababu vinginevyo hautakuwa umepangisha hiyo nyumba au hicho kiwanja. Kwa hiyo lazima uwe na pande mbili ambazo zinakubaliana kwamba tunakubaliana kwa ajili ya kuingia mkataba wa kupangisha na sio kuuziana.
Asante sana. Ndio. Asante Wakili Shukuru kwa jibu lako hilo. Ningependa kwanza tuweze kufahamu kuhusiana na sifa za mkataba wa upangaji na upangishaji.
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia sifa za mkataba wa upangaji na upangishaji, lazima kwanza tuanze kuongelea zile sifa za ujumla za mikataba kwa ujumla. Tuliwahi kujadili katika vipindi vya awali na kwamba sifa za mikataba kwa ujumla lazima kwanza pawepo na pande mbili.
Ndio.
Kama alivyozungumza wakili mwenzangu, upande ambao unatoa ofa na upande unaopokea ofa.
Ofa.
Ile ofa lazima iwe ina thamani kisheria tunaita consideration.
Ndio.
Kingine pia lazima pawepo na tunasema takwa la kisheria, kwa kuna lengo la kisheria katika kuingia yale makubaliano. Kwanza kabisa lazima yawe ni makubaliano.
Ndio.
Sasa ili yaweze kuwa na nguvu ya kisheria, ili iweze kuitwa ni mkataba, lazima kuwe kuna nguvu ya kisheria, nia ya kisheria kuweza kuingia kwenye yale makubaliano.
Ndio.
Na baada ya hapo lazima sasa tuzingatie vitu vingine kama vile tunasema capacity. Mfano wale wanaoingia kwenye ule mkataba lazima wawe wana uwezo kisheria kuingia kwenye hiyo mikataba.
Ndio.
Siwezi kuingia mkataba na mwanangu ambaye ni yuko chini ya miaka 18 au mtu yeyote ambaye yuko chini ya miaka 18, kisheria hairuhusiwi.
Ndio.
Lazima mtu awe na umri miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo hata kama mimi nina nyumba, nimepokea mpangaji, lazima nijiridhishe yule mpangaji wangu ni mtu mwenye umri gani, ili mkataba ule uweze kuwa na mashiko kisheria.
Ndio.
Lakini pia lazima yule mtu awe ni timamu, wale pande mbili lazima wawe wote ni timamu. Tuseme timamu maana yake kiakili, ajue kabisa kwamba anakwenda kusaini kitu gani, anakwenda kuingia kwenye makubaliano au mkataba wa aina gani, pasipo pia kushurutishwa.
Asante ndugu Mheshimiwa Wakili.
Naam.
Umesema lazima tuangalie utimamu wa mtu ambaye anakwenda kusaini ule mkataba, maana yake kwa maana ya mmiliki pamoja na mpangishwaji.
Wa pande zote ndio. Ndio.
Ikitokea mmiliki wa eneo husika ana changamoto ya kiakili ama ana changamoto ya kiafya, lakini nyumba yake inahitajika kwa ajili ya kufanyika upangishaji, kama ni frame, kama ni nyumba kwa ajili ya kufanya, au kama ni shamba kwa ajili ya kufanya upangishaji.
Ndio. Ndio.
Sheria yenu ama sheria inaruhusu labda mtu mwingine kusaini badala ya mmiliki halali, kama ani kuna sababu yoyote inaweza ikaruhusu mtu mwingine kusaini kama mdhamini wa mmiliki wa eneo husika katika kuhakikisha kwamba zoezi zima la upangaji linafanikiwa?
Kwa mazingira hayo, ndugu mtangazaji, siwezi nikasema kwamba mtu mwingine anaweza akafanya kwa niaba, kwa sababu tumetoka kuzungumzia anayetoa ofa na anayepokea ofa.
Ndio.
Sasa huwezi ukatoa ofa kwa niaba yangu. Inawezekana kweli nyumba nimeitumia kwa kupangisha wapangaji kwa miaka nenda rudi, lakini mwaka huu nilitaka nitumie kwa malengo mengine. Wewe utajuaje kwamba nilitaka nitumie kwa malengo mengine au la?
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuvaa viatu vya mtu mwingine. Na inapotokea hali kama hiyo, ni vyema sana ishughulikiwe kwanza afya ya muhusika au utafute utaratibu. Kama kuna watu wa karibu ambao labda wanaweza wakamsaidia kwenye afya yake kwanza, kwa sababu hata tukisema kwamba anatoa nguvu au kumuidhinisha mwingine kufanya kwa niaba, bado yeye ndiye anayetakiwa kutoa hilo idhinisho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunasema kuna kitu kinaitwa power of attorney, kwamba lazima mimi nimuidhinishe wakili mwenzangu kwenda kunifanyia jukumu fulani. Na anapokwenda kulifanya, na anafanya kama vile ni mimi nafanya, kwamba lazima avae viatu vyangu kwa 100%.
Ndio.
Sasa hataweza kufanya kama ile power of attorney au kile kiapo cha kwamba nimempa hiyo power ya kufanya hivyo, kama siku kisaini mimi, manake Akienda kufanya hivyo anafanya kiubatili. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba ni lazima ofa itoke kwa mtoa ofa, na lazima mpokea ofa ndiye na lazima ofa ipokelewe na yule mpokea ofa halisi.
Ndio. Ndio.
Akiingia mtu mwingine basi awe kaidhinishwa na huyo muhusika ambaye pengine, kwa sababu kama ni mtu ambaye alizaliwa vizuri, pengine amepata hiyo changamoto katika miaka fulani, ikishughulikiwa naamini itaisha.
Mm.
Lakini kama ni mtu kazaliwa hivyo, sidhani kama kwanza atakuwa na uwezo labda kusema kwamba amenunua kiwanja, kwa sababu ule utimamu hautakuwepo kwa 100%.
Ndio.
Lakini mtu kama huyu ni vyema sana kipaumbele kikatolewa kwanza kwa afya yake. Hiyo nimeongea hata zaidi ya sheria sasa kwamba ni lazima ishughulikiwe kwanza kiubinadamu ili kuweza kuhakikisha kwamba ule utendaji wake unarudi kwenye mazingira ambayo yanatakiwa.
Mm.
Lakini ikibainika sasa kwamba kuna mazingira yoyote ambayo anaweza akasaidiwa kwenye hali kama hizo,
Ndio. Mm.
tuseme labda wakavizia, kuna wakati labda hali yake inatulia, anakuwa kidogo timamu kuliko nyakati fulani.
Ndio.
Nyakati zile kweli anaweza ikithibitika kwamba anaweza akafanya hivyo, basi anaweza akafanya. Akirudi kwenye hali yake baadaye, basi tunatuombei.
Sawa.
Labda nyongeza tu kwa hapo wakili mwenzangu alipozungumza, inatokea kitu kama hicho.
Ndio. Mm.
Na uzuri ameanza na kusema kwamba jibu la ujumla ni kwamba haiwezekani.
Mm.
Lakini njia ya pili ni hiyo, anasema kwamba wanaweza wakatoa nguvu ya kisheria, tunaita power of attorney, kumteua mtu mwingine kufanya kazi badala ya kwako au kufanya hiyo, kuhawilisha hizo haki badala yako.
Mm. Ndio.
Lakini akatoa kigezo kwamba lazima ile wewe unayotoa wewe ndio umesaini. Sasa tumesema mtu hayuko vizuri kiafya, kiakili, kwa hiyo huenda hata hawezi kufanya hivyo vitu.
Kiakili.
Chini ya sheria ya afya ya akili, nadhani kifungu cha 5 au cha 11, hivyo kati ya hivyo viwili, inatoa njia nyingine mbadala.
Mm.
Ikitokea mtu ana changamoto za afya ya akili, lakini kuna transaction inatakiwa kufanyika na ilitakiwa yeye ndiye afanye.
Mm.
Sasa tukisema atoe ile nguvu ya kisheria, tayari tumesema kwamba hawezi kabisa. Lakini pia sio kwa swala la afya ya akili tu. Inatokea mtu mwingine hawezi hata labda mtu ameparalyze, hawezi hata kushika tena kalamu kusaini mikataba au kufanya shughuli yoyote nyingine.
Ndio.
Sasa imekuwa ikitumika sana sheria hiyo ya afya ya akili chini ya kifungu cha 5 nadhani na cha 11, kinatoa nguvu kwamba ikitokea mtu ana hali ya kiafya ya akili ambayo inamfanya ashindwe kutekeleza jukumu fulani na linatakiwa kutekelezwa, kwa mfano kutoa fedha, kupangisha kama hivyo, kusaini mikataba na kutekeleza wajibu mwingine ambao ungeweza kutekelezwa na yeye au ulipaswa kutekelezwa na yeye, mtu wa karibu anaweza kupeleka maombi mahakamani, na akipeleka maombi mahakamani atapata kibali cha kuweza kusimamia shughuli zake zote, aidha ni kutoa fedha, ni kusimamia hilo swala la upangaji, kupokea fedha za wapangaji, kufanya majukumu yale ambayo ndiyo alipaswa kufanya lakini ikatokea hana uwezo.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kinga labda mbadala, badala ya ile wakili alichotangulia kusema kwamba angetoa nguvu, sasa tukasema hajiwezi kabisa, au basi akili yake imepotea kama ulipoulizwa swali, ana matatizo ya kiakili kabisa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo maana alipozungumza wakili alisema kuna wakati huenda inatokea hiyo, tuna kisheria wanaita temporary incapacity na kuna permanent incapacity.
Mm.
Sasa ikitokea ni ana temporary, ndio hiyo anasema kwamba ya wakati fulani, ya kipindi fulani, ndio tumesema kwamba anaweza, sheria inaruhusu kwamba wakati ule ambao anajitambua anaweza kafanya hiyo transaction na ikakubaliwa.
Ya wakati fulani, ya kipindi fulani. Lakini ikitokea ni permanent.
Lakini kama ni yule wa kudumu, ni permanent incapacity, yani ni ana changamoto ya akili ya kudumu.
Mm.
Sasa ndo njia mbadala, kwa sababu sheria kwa ujumla inakataza. Sasa njia mbadala inayofanyika, kwa sababu bado tunahitaji tupangishe watu, tunahitaji tupokee fedha kwa wapangaji, tunahitaji kutoa labda fedha kutoka benki, na akaunti ni zake na nyumba ni zake.
Mm.
Sasa njia mbadala ndio hiyo ambayo tunasema chini ya sheria ya afya ya akili, chini ya kifungu cha 5 kama sikosei na cha 11 inatoa mbadala kwamba mtu ambaye ni wa karibu naye na anaaminiwa anaweza kupeleka maombi mahakamani kwa ajili ya kusimamia hizo mali zake au kupangisha watu au kupokea fedha kwa ajili yake.
Mm.
Kwa hiyo ndo njia mbadala ambayo inaweza kutumika.
Asante sana mawakili, kwa kweli tunajifunza mengi sana. Tulikuwa tunaendelea na sifa za mkataba wa upangaji na upangishaji.
Nadhani tunaweza tukaendelea na sifa na wakili Balibina.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Wakili mwenzangu alitangulia kusema sifa ambazo ni sifa za mikataba kwa ujumla, lakini tunapokuja kwenye mkataba wa upangishaji na upangaji, tunaona kabisa kwamba mkataba huu pia una sifa zake ambazo zenyewe zinajitegemea tofauti na mikataba mingine.
Ndio. Na zile sifa za ujumla.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu tunaona katika mkataba wa upangishaji huu, sifa kubwa ya kwanza ya ule mkataba ambapo watu wengi hawafahamu au niseme hawafuatilii, sifa hii imeonyesha kwamba mpangaji anatakiwa kulipa kodi kiasi gani. Kodi kwenye ule mkataba imekuwa kama ni sifa kubwa tofauti na mkataba mingine.
Mm.
Kwa hivyo katika mkataba huu wa upangishaji tunaona kabisa kwamba umekuwa tofauti na mikataba mingine kwa sababu umeweza kuelezea kwamba huyu mpangaji au mpangaji atalipa kodi kiasi gani. Kwa hiyo imespecify na ni kwa muda gani.
Na kwa kipindi husika. Mm.
Kwa hivyo naweza pia nikasema sifa nyingine ya mkataba huu.
Lakini kabla tujafika mbali, tukibaki kwenye sifa hiyo ya kwamba amesema kwamba mkataba wa upangaji na upangishaji una sifa ya kuonyesha kiasi kwamba mimi naingia kwenye mkataba huu kwa miezi 6 nitalipa labda 20,000, si ndio?
Ndio.
Na yule anayenipangisha naye anapaswa kujua. Nataka nibaki hapo. Tunatazamwa na umma wa Watanzania. Tunatofautiana uwezo, uelewa. Kuna Watanzania wengine wanamiliki maeneo lakini uwezo wa kusoma na kuandika na wanahitaji kupangisha. Sasa nilitaka nibaki niulize hapo kisheria. Ikitokea mtu hawezi kusoma, hawezi kuandika, anataka kupanga. Sasa nadhani ni vigumu kuweza kujua kwamba pale umezungumza sifa ya kiasi.
Sifa.
Nadhani sasa nitaka kujua, nadhani na vitu vingine ataweza akashindwa kuvielewa. Sasa tukibaki hapo nitaka kidogo tu mtusaidie nyie kama wanasheria, kwa watazamaji wetu ambao wanataka kupanga, wanataka kupangishwa pia, uwezo wa kusoma na kuandika, wanaweza wakatumia njia gani kuweza kuhakikisha wanafahamu vipengele vya mkataba husika.
Kuvifahamu. Asante sana ndugu mtangazaji. Katika vipindi vyetu vya nyuma tuliwahi kuzungumza kwamba kama mkataba, yaani kama mtu unaingia mkataba na labda pengine huelewi kusoma au uchukulia kwamba mkataba ni umeandikwa kwa lugha ambayo wewe huwezi kuifahamu.
Ndio. Ndio.
Na siku hizi tunaona kabisa kwamba mikataba mingi inatoka kwa wapangishaji. Yaani mpangishaji ndio mwenye mkataba. Sasa huwezi jua mpangishaji yule labda ni wa nchi gani, au hata kama ni wa nchi gani pengine lugha iliyotumika kwenye ule mkataba ni lugha gani.
Ndio.
Hivyo basi kabla mtu hujaingia kwenye ule mkataba, kwa sababu tunaona kabisa kwamba kuna masharti mengine ambayo yapo kule, au pengine ungeingia kwenye ule mkataba kichwa kichwa bila kusoma, yale masharti mbele yangekuja kukubana wewe au yangekufanya wewe baadaye kushindwa kutekeleza ule mkataba.
Mm.
Hivyo basi tunashauriwa kwamba kama mkataba umeandikwa maybe labda ni kwa lugha ambayo hauifahamu au pengine mtu hafahamu kusoma kabisa, ni vizuri kutafuta wataalamu au kumtafuta mtu ambaye anaweza kusoma ule mkataba kwa ajili ya kukufafanulia. Kama ni mkataba ambao umekaa kisheria zaidi, unaweza kutafuta wanasheria au unaweza kumtafuta mwanasheria akakusaidia walau kusoma ule mkataba ili ujue ule mkataba una vigezo gani, kuliko kuingia kwenye mkataba wewe unakimbilia kusaini mkataba ambako hujui kitu gani kilichoandikwa kule. Na hii imekuwa ni inaumiza sana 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 watu wengi, au mtu ameenda kufanya labda upangaji sehemu, amekuta kwamba kuna mkataba tayari, lakini kwa sababu ni ana shauku ya kwenda kupanga, hataki kusoma kuna vitu gani kwenye ule mkataba, hataki kujua masharti ambayo yapo kule ni vitu gani.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo inampelekea mtu baadaye kuja baadaye kukaa na kuwaza, kumbe hichi kitu kilikuwepo na mimi sikukifahamu. Sasa yeye anakuja kukifahamu ambapo labda pengine sharti kubwa la mkataba linasema pengine atakayevunja mkataba pengine ndo nini anayetakiwa kulipa fidia.
Mm. Ndio.
Sasa kwa sababu wewe ulikuwa hujui na umekimbilia kusaini mkataba, unaingia gharama za kwenda kuvunja mkataba au kuterminate mkataba na kuingia pia gharama ya kufanya nini? Ya kulipa fidia.
Kwa hiyo kwa ujumla ni lazima tuweze kupata usaidizi wa kisheria katika eneo la hilo.
Ndio.
Basi hii ni kwa faida ya watazamaji wetu. Sasa Tuendelee na sifa nyingine ya mkataba huo wa upangaji na upangishaji.
Kipengele kingine katika mkataba huu wa upangishaji tunaona kabisa ambacho ni muhimu na watu wengi hawapendi kukifuata ni kipengele hichi cha, nitakisema kwanza cha kwanza, lakini kuna vingine, kipengele hichi cha notice.
Ndiyo. Notes.
Mkataba wa upangishaji lazima ueleze muda wa notice ni muda gani, kwa sababu sheria zetu sisi za Tanzania hazijasema kwamba labda muda wa notice ni kipindi gani, lakini ingawa sisi tunaishi kimazoea, hata mtaani huko unapofika utasikia bwana, mimi sijapewa notice ya miezi 3, sijapewa notice ya muda gani. Yaani sheria hazijasema kwamba notice ni ya muda gani. Kwa hivyo mtu unapoenda kuingia mkataba na mtu ni vizuri ukaona hichi kipengele cha notice, je, kipo? Na ni eneo ambalo limekuwa likiumiza watu wengi sana, kwa sababu mtu pengine labda hapa kwenye mkataba panasema kwamba labda notice baada ya mimi kupewa notice nitaendelea kulipa kodi au pengine sitaendelea kulipa kodi, lakini kwa sababu kile kipengele au pengine hakikuwepo kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa na baadaye inapotokea labda kuna mgogoro baadaye kati ya mpangaji na mwenye nyumba, kwa sababu kile kipengele hakikuwepo, unaona kabisa kwamba kuna taratibu nyingine zinashindwa kutekelezeka kwa urahisi kwa sababu kile kipengele cha notice hakikuwepo. Kwa hivyo labda kama tu niwaambie tu watazamaji wetu kwamba unapoenda kuingia mkataba wowote ambao unahusiana na mambo ya upangishaji, lazima kipengele cha notice kiwe ni kitu muhimu sana kwenye ule mkataba wako.
Ndiyo.
Yaani hiyo tutake tusitake ni kipengele muhimu sana kwenye mkataba. Lakini pia tunaposema kwamba
Lakini nitamani tujue kidogo hapo kwenye notes.
ndio. Yes.
Sijajua kama nimekukatisha, ulikuwa unaendelea kuzungumzia sana.
Hamna shida.
Umesema kwamba kipengele cha notes kwenye mkataba ni muhimu kuwepo. Tunafahamu kwamba kipengele cha notes nacho kinaandaliwa. Sasa kisheria, je, sheria yetu ya Tanzania ina mwongozo wowote kuhusu labda kipindi cha notes ni lazima iwe miezi 3 au ni makubaliano baina ya mtengeneza mkataba na mpokeaji wa mkataba? Karibu Wakili Shukuru.
Asante, naomba nizungumzie hicho kipengele.
Ndio.
Wakati sheria haizuii, haipangi muda specific wa notice, unatoa sifa za notice. Sheria ya kwetu haisemi kwamba lazima mkataba uwe na notice ya kipindi fulani. Inasema kwamba sifa za notice, ikiwa mkataba ni wa mwaka, basi notice at least iwe ni kuanzia mwezi mmoja.
Ndio.
Ikiwa mkataba ni wa mwezi, basi uwe na siku kadhaa.
Siku moja.
Ukiwa ni wa miezi, basi uwe na, wanasema ni reasonable notice.
Reasonable notice.
Reasonable. Sasa tukitumia hilo neno, sijajua Kiswahili chake sahihi.
Yes.
Tukisema reasonable, anasema kwamba ni ule muda ambao unaruhusu mtu kama ni kujiandaa kutoka au kama ni kujiandaa kufanya mambo, kutafuta sehemu nyingine, ndio maana tunasema ni reasonable kiasi kwamba mtu anapata muda sahihi wa kufikiri na kutekeleza ile notice. Lakini ukija ile ya jioni, mwenye nyumba anakuja anasema, "Bwana Shukuru, sasa kesho kuna mpangaji mpya anakuja, kwa hiyo naomba asubuhi kesho uondoke."
Ndio.
Na mimi nilikuwa najua kwamba tuna mkataba wa mwaka.
Ndio.
Hata kama tuna malipo yanafanyika kwa awamu, lakini najua ni wa mwaka kiasi kwamba mwaka labda ukiisha ndipo ninaweza kuendelea au kutokuendelea.
Kuongeza mkataba au kuacha.
Sasa ndio maana tunasema kwamba kwenye swala la notice ni vyema kulingana na kila mkataba. Mkataba mwingine unaweza ukawa na notice ya miezi 6 kulingana na jinsi ambavyo mlikubaliana. Kadri muda unapokuwa mkubwa ndivyo notice inapochukua muda mrefu, na muda unapokuwa mdogo ndivyo notice. Ndio maana nasema kwamba ni reasonable notice.
Ama muda ambao unafikirika kwamba unakuwa na faida pande zote, kwamba kwa mpangaji na mpangishaji wasiweze kuumizana.
Kwa kila upande usiweze kuumia, kwa mpangaji na mpangishaji. Ni sawa. Lakini pia kitu kingine kwenye notice nilitaka kuongezea, lazima njia ya uwasilishaji wa notice inakuwa ni ipi? Kwa sababu ikishakuwa mkataba umeandikwa, lazima na notice na yenyewe iwe ya maandishi.
Ndio.
Kwa sababu gani? Unaweza ukathibitisha kwamba ni tulikubaliana kwamba mwezi mmoja utakuwa ni notice, lakini ukaja tu ukapita jioni kwangu ukaniambia, bana, mwezi huu ukiisha uondoke, kwa sababu sasa nitakuwa napangisha mtu mwingine au nataka kufanya Mabadiliko ya nyumba yangu. Sasa baadaye mimi nisipotoka, huwezi ukanilazimisha kwa sababu huwezi ukathibitisha kwamba ulifanyaje, ulinipa notice.
Kwa maana nyingine tunataka kusema kwamba kipengele cha notisi kinaweza kikaamua nani ana haki kati ya mpangishaji na mpangaji kutokana na tukio husika kama
Kabisa kabisa. Sahihi kabisa. Ndio maana wakili alikuwa anasema kwamba ni kipengele muhimu sana, lakini kinaonekana kwamba ni kidogo, kwa sababu notice unaweza ukasema umetoa kweli, ni umeniambia kwamba niondoke baada ya mwezi huu, lakini baadaye mimi naweza nikawa nimesahau au nikaamua kusema hujaniandikia chochote, kwa hiyo huwezi ukathibitisha kwamba unanifukuza, na nikang'ang'ania kufanyaje, kukaa au kutokutekeleza ulichotaka nifanye.
ni kidogo.
Kwa hiyo
Kwa tafsiri nyingine, hakuna notisi ya maneno. Notisi inabidi iwe katika muundo wa maandishi.
sheria ya kwetu inasema kwamba notice, ikiwa mkataba tumeingia kwa maandishi, njia bora ya notice ni ya maandishi pia. Na ndio maana wanasema pia sheria inasema kwamba notice inaweza kabandikwa aidha mlangoni au kapewa mtu mwingine akufikishie, na notice lazima isainiwe kwamba nimepokea, kwa sababu
Sheria inaruhusu kubandika notisi mlangoni.
inaruhusu.
Ukirudi katika utu wa binadamu, sio kumdhalilisha mtu, kwa sababu ni kama unatangaza kwamba mtu huyu namdai.
Hapana, kwa sababu ile
Sijajua, lakini nitaka kufahamu kisheria, kwa sababu sheria zetu nyinyi ndio wataalamu.
asante. Asante. Moja ya njia nadhani kwenye sheria ya ardhi haizungumzi njia za service au njia ya kumfikishia mtu taarifa, lakini sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai inaelezea njia za notice kama nne kama nakumbuka. Moja ni njia ya kumfikishia mkononi, njia ya pili ni njia ya kubandika.
Na mimi nataka kufahamu tu katika kubandika, nimepata ukakasi.
Sawa. Hiyo
Akabandika, sijarudi nyumbani, sijaisoma.
Sawa. Kwenye swala la kubandika, sheria inapendekeza kwamba ibandikwe mahali ambapo kuna uwezekano wa kuona kirahisi na sio udhalilishaji, kwa sababu ni swala ambalo mlikubaliana awali kwamba kutakuwa na notice, lakini inapendekezwa mfikishie mkononi.
Okay. Sawa.
Hiyo ndio ya hatua ya kwanza. Ikishatokea kwamba tunaenda kubandika, ni kwamba ile ya kwanza sasa imefanyaje, imeshindikana. Kwa sababu kweli inawezekana ile ya kubandika ikawa ni uzalishaji, au kila mtu akawa anaona sasa hivi anaondolewa, itakuwa anadaiwa kodi au itakuwa ameshindwa kulipa.
Huyu anadaiwa kodi ya nyumba.
Kwa hiyo njia ya kwanza ni kumfikishia mkononi. Ile ya kubandika ni ikitokea kwamba uwezekano wa kumfikishia mkononi, na ndio maana
Hizi zimeshindikana.
Imeshindikana.
sheria inaenda mbali zaidi. Huenda ukabandika hapo alafu mtu kumbe amesafiri miezi 6.
Kweli.
Amesafiri kabisa atakuwepo. Kwa mfano inatokeaga sana kwa wale watu wa utalii au na watu wengine pia wanaenda nafanya project muda mrefu sehemu nyingine tofauti.
Lakini pia kuna wengine wanaweza wakatumia kama njia ya kufanya makusudi
Sahihi, ni sahihi kwamba mtu anaweza kutumia kama njia ya kudhalilisha.
kwamba nilikuwa sijaiona tu, ameiona lakini kwa sababu imebandikwa anaweza akatumia labda pia njia ya kusema sikuona notes.
Ehe. Sahihi. Ikionekana kwamba yuko mazingira hayo, sheria hapo hana kinga ya sheria.
Sawa.
Lakini ikitokea ni kwamba amesafiri, sheria inatoa mwanya mwingine zaidi, unatangaza kwenye gazeti ambao unajua lina circulate katika mazingira yaliyopo.
Sawa.
Kwa hiyo notice inatakiwa ni ya lazima kwenye masuala ya upangaji. Notice ni ya lazima na inakuwa bora ikiwa ya maandishi na kwa wakati sahihi, kulingana aidha na mkataba au tunaenda kwenye ile swali tunasema reasonability test kwamba je, ni sahihi kufanya hivyo.
Sawa. Asante sana. Nadhani tulikuwa tunaendelea na sifa za mkataba wa upangaji na upangishaji. Mtazamaji wa Sibuka TV, hiki ni kipindi cha sheria. Mada yetu kwa siku ya leo ni mkataba wa upangaji pamoja na upangishaji. Tunafahamu wewe mtazamaji wetu unaweza kawa ni mmiliki wa eneo ama ni mtu ambaye unafanya biashara umepangisha katika frame, ni mtu ambaye unaishi huna kwako bado, umepakisha katika nyumba za kupanga. Leo tunazungumzia mkataba unaohusu upangaji pamoja na upangishaji, yaani kwa upande wa anayepanga na kwa upande wa ambaye unapangisha watu. Hapa tunazungumzia sifa za mkataba huo. Tunaendelea. Karibu kama ndio unajiunga nasi. Mawakili, tumezungumza sifa hizo. Kama kuna sifa zingine ambazo zipo, karibuni.
Ndiyo. Asante. Labda ndugu mtangazaji, sifa nyingine bainifu pia ya mkataba wa upangaji ukutofautisha na mikataba mingine kama ile ya kuweka rehani au ya mikataba ya kuuza.
Wakati kwenye mkataba wa kuuza unahawilisha haki moja kwa moja, yani ina maana ukitoa unatoa na hati na unaondoka kwenye nyumba.
Mm.
Kwenye mkataba wa kupanga unahawilisha haki nusu. Unaondoka kwenye nyumba lakini bado ni yako na hati unabaki nayo.
Okay.
Lakini huyu anayekuwa anaishi humu au anayepangisha hapo anakuwa ndo mmiliki manufaa, tunaita kisheria mmiliki manufaa. Yaani yeye anaweza kusema hii nyumba aidha labda atakuwa anaishi humu, atapangisha. Wewe ulikuwa unasema hapa ndo labda unasema ndo master room, yeye atasema hapana, hapa itabidi nifanye sebule kwa sababu ni kubwa, kwingine nifanye nyingine. Au ataamua atatumiaje hiyo nyumba bila kuathiri muundo.
Nikibaki hapo kwako kwamba umesema ni sawa unatoka, lakini kama ni miezi 6 unamwachia yeye kama mmiliki wa muda. Sasa na
Tunaita mmiliki manufaa.
kisheria mnaita mmiliki manufaa, na umesema mmiliki ana uwezo wa kuamua kwamba hapa ni sebule, hapa ni chumba.
Mmiliki. Mm.
Sasa nataka kufahamu, mmiliki anataka kubadilisha bati la nyumba, mmiliki anataka kubadilisha milango ya nyumba, ama mpangaji, mmiliki manufaa sasa ambaye ni mpangaji kwa kipindi hicho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mmiliki kuna vitu labda madirisha hajapenda katika kile kipindi. Je, ana mamlaka yoyote ya kuweza kufanya mabadiliko kama haya? Mfano kubadilisha bati kama ni nyumba, kama ni frame kubadilisha mlango wa frame. Ana mamlaka yoyote ya kufanya hayo bila kufuata taratibu zozote, kwa sababu yeye ni mmiliki manufaa kwa kipindi hicho au la?
Na asante ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri sana na la muhimu kwa sababu ni moja ya maswali yanayoleta changamoto katika masuala ya upangaji.
Ndio.
Wakati wa upangaji, unaweza mtu ukapewa hii nyumba ilikuwa imepigwa tu, imefanyiwa finishing tu, lakini haikuwa na vitu vingi kama tunavyoona kama urembo sasa na nini, labda haikuwa na kapeti zuri hivi. Lakini unapoingia unaamua, unasema kwamba bibi, mimi nataka nyumba yangu iwe na AC, nataka iwe na madirisha aina fulani, nataka iwe na muundo fulani na urembo fulani.
Mm.
Sasa ukifanya bila kumshirikisha mwenye nyumba ni kosa kisheria.
Okay. Kwa hiyo ni lazima kuwe.
Na mabadiliko yoyote yanayoathiri ile nyumba kwa kudumu, tunasema kuna structure na kuna vile ambao ni vya kuongezwa.
Mm. Mm.
Yale ambayo yanaathiri structure ya nyumba au yanayoathiri muundo ni lazima yaridhiwe na mwenye nyumba.
Ndio.
Lakini wewe kununua TV na kuweka hapo, kununua kabati na kuweka hapo, haihitaji ridhaa ya mwenye nyumba.
Mm.
Lakini unataka kubadilisha bati, unataka uweke labda ceiling mpya, unataka kuweka madirisha tofauti, ilikuwa ni ya kawaida tu, unataka uweke aluminium nyingine tinted au nini.
Mm. Ya kioo. Mm.
Unasema unataka sasa hivi ubadilishe hii room, uiongeze, labda uvute usogeze, au ufanye iwe ndogo au ipartition iwe labda mbili.
Mm.
Hayo mabadiliko yote makubwa lazima aridhie mwenye nyumba, na gharama zake pia lazima mzungumzie kwamba nani anayezibeba, kwa sababu mtu mwingine anachotaka kufanya hivyo anamjulisha tu mwenye nyumba wake, analeta mafundi, anaelekeza kwamba fanyeni hivi ndio mpangaji wangu anatoka.
Ndio. Anafanya
Lakini mwenye nyumba mwingine anakuambia fanya, uniambie umetumia gharama gani, alafu tunakatana kwenye nini? Kwenye kodi, si ndio?
kwenye kodi. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unapotaka kufanya mabadiliko yoyote ni lazima umjulishe kabla ya kufanya. Lakini yale mabadiliko madogo, kwa mfano kuna vioo au kuna maua yamebandikwa ukutani, zile hazihitaji, kwa sababu huenda wewe hauhitaji maua, lakini mwenye nyumba yeye anahitaji. Unaweza kumwambia hii maua yako, unaweza ukaondoa picha zako za urembo, unaweza kufanyaje ukaziondoa.
Okay.
Lakini ukitaka kubadilisha kitu chochote kinachoathiri muundo wa nyumba lazima aridhie na kwa maandishi, kwa sababu unaweza baadaye ukasema mimi nilitumia gharama kubadilisha au kupiga rangi au kuweka, akakwambia hapana, mimi lazima ulipe kodi yangu, wewe lazima ulipe kodi yangu, mimi sijakwambia uweke nyumba yangu madirisha ya aluminium au ya tinted au ya nini.
Lakini baadaye ikawa ni tofauti na inavyotakiwa.
Kwa lazima aridhiwe na hayo kwa maandishi na gharama zikubaliwane na pande zote mbili.
Asante Wakili Shukuru. Kwako mtazamaji, katika mahali ulipopangisha, tumefundishwa hapa kisheria, mabadiliko makubwa huwezi kufanya bila kuwasiliana na mpangishaji aliyekupangisha sehemu husika. Kwako Wakili Balbina, ulikuwa una jambo la kutaka kuongeza ama?
Nilitaka kuongeza hapo alipozungumza wakili mwenzangu Shukuru, amezungumza vizuri sana kwamba huwezi ukafanya maboresho yoyote makubwa kwenye nyumba bila kumtaarifu mwenye nyumba.
Ndio. Ndio.
Na hicho ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kinaleta sana migogoro. Sasa ili kuweza kuepuka na hii migogoro, tutarudi kule kule mwanzo. Tupo kwenye mada inayosema mikataba ya upangaji na upangishaji.
Na upangishaji, ndio.
Ndio maana tunasema wakati mnapoingia mkataba kwa mara ya kwanza, ni kipengele pia ambacho ni muhimu kwenye mkataba wako ambacho kitakuwa kinasema kwamba wakati wa maboresho makubwa kama hayo, mwenye jukumu la kufanya hayo ni nani?
Ndio. Yeah.
Umeelewa? Kwa hivyo mkataba unakuwa ndo kama unakuongoza sasa kwamba mimi hili jukumu la kufanya hivi sio langu mimi, ni la mwenye nyumba.
Ndio.
Kumbuka kwamba kuna maboresho makubwa kwenye nyumba na kuna ya kawaida. Sasa ya kawaida ni yale ambayo hata mimi sasa hivi naweza tena nikachukua labda taa nikaweka nikafanyaje, hayo hayana shida.
Mm.
Siwezi kukaa na kumsubiri mwenye nyumba akaja kunifungia balbu hapa.
Ni kweli. Mm.
Ndio. Lakini kuna yale labda ambayo yanaweza kuathiri nyumba kama vile wakili alivyosema.
Mm.
Nitafunga AC, nitafanyaje? Hayo huwaga ni makubwa. Sasa kwenye mkataba lazima iweze kusema kwamba mwenye jukumu lile ni nani? Je, ni mpangaji? Ni mwenye nyumba? Yaani kwenye ule mkataba lazima uweze kustate, ambao ni kipengele muhimu sana, lazima kiwe. Leo tupo kuelimisha watu kuhusiana na hii mikataba, kwamba unapoingia sasa kwenye mkataba kuna vipengele muhimu kama hivyo ambavyo lazima viwepo kwenye mkataba ili baadaye viweze kuepusha nini migogoro ya hapa na pale.
Ndio. Mm. Ndio. Lakini pia hapo asante Wakili Balbina, umenisaidia pia, umetusaidia kutuongezea kitu kwamba kumbe inatakwa ianze kwa mpangishaji, akumbuke kuweka kipengele cha kumkumbusha mpangaji kwamba sio tu kwa wapangaji kufanya mabadiliko,
Haruhusiwi kufanya mabadiliko.
Kufanya mabadiliko.
lakini kumbe mpangishaji naye anapaswa katika mkataba huu wa upangaji na upangishaji kuweka hicho kipengele kama ulivyosema wakili.
Na labda ndugu mtangazaji, labda kama kwa kuweka sawa hapo, ipo hivi,
Ndio.
nashindwa niweke vipi, lakini vipengele hivi vya kwenye mkataba, kuna muda mwenye nyumba anakuwa na mkataba wake, na ule mkataba wake kuna vipengele ambavyo vinakuwa havipo.
Ndio.
Tutarudi kule kule kwamba ni jukumu la wewe sasa kujua, je, vipengele vyote ambavyo vipo hapa nakubaliana navyo, na je, kuna ambavyo labda mimi navitaka havipo hapa.
Kwenye mkataba.
Ndiyo, kwa sababu tumeenda kupangisha, sisi ambao tunaenda kupangisha hatuna mikataba, mikataba wanao wenye nyumba.
Wenye nyumba.
Sasa ni jukumu la wewe kwenda kuassess, kuangalia kwamba ni kipi ambacho kipo, ni kipi ambacho hakipo, ili kwamba mwisho wa siku urizike na kile ambacho wewe unaenda kuipata, ili kwamba urizike na ile huduma unaenda kuipata pale. Kwa hivyo sasa ni jukumu la wewe mpangishaji kuchukua mkataba na kusoma na kuangalia, je, kipengele cha maboresho kipo, hakipo.
Ndio.
Unakaa na mwenye nyumba, mnakubaliana jukumu hili atafanya nani, ni wewe ni mimi. Mkishakubaliana inakuwa kwenye mkataba, haina shida.
Na mimi nadhani hapo ndo tutaona umuhimu wa wanasheria. Tunapopokea mikataba, wengi tunasoma wenyewe, lakini kumbe tulipaswa pia kuwatafuta wataalamu kama hivi, mnatuongezea vitu vingi. Wakili Temba,
Naam.
tumekupita kidogo. Nadhani katika haya tuliyozungumza, kama una jambo la kuongezea, kabla sijaruhusu tuendelee, kama kuna sifa zingine za mkataba huu wa upangaji na upangishaji bado zipo.
Ndio, jambo lipo haliwezi kukosekana, na nikisema hivyo namaanisha kwamba mambo mengi yaliyoelezea mawakili wenzangu kwenye hizi sifa,
Ndio. Ndio.
kwa ujumla ni sifa ambazo ziko katika mikataba yote tuseme. Lakini sasa tunaposema kwamba zinatofautiana, zina utofauti tunapoongelea mikataba ya upangaji na upangishaji, utofauti tunaozungumzia sio kwamba huku zipo kule hazipo, ni kwamba huku zinatumikaje.
Ndio.
Kwa mfano tukisema swala la notisi, nikiingia mkataba na wewe, mkataba mfano wa kuuziana gari, labda unatakiwa uniagizie gari nje, uingize mpaka ifike nchini na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Linapotokea jambo lolote, njia ya mimi na wewe kuwasiliana ni notisi.
Ndio.
Lazima tukubaliane notisi ni ya maandishi, ni ya mdomo na kadhalika, kama alivyodadavua wakili mwenzangu Shukuru kwamba ikiwa mkataba ni wa maandishi, basi notisi inapendeza pia iwe ya maandishi.
Ndio.
Sasa inapokuja notisi inatumikaje kwenye masuala ya mikataba ya upangaji na upangishaji?
Mm.
Notisi hiyo kwanza lazima ijikite kwenye masuala ya upangishaji, kwenye lile lengo ambalo sisi limetuingiza kwenye ule mkataba.
Ndio.
Notisi inaweza ikawa ni ya kuvunja mkataba, inaweza ikawa ni ya kubadilisha matumizi, inaweza ikawa ni ya kuomba kama hivyo maboresho na kadhalika.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo yote hiyo ni notisi.
Ni notes.
Na notisi pia anaweza akaitoa mtu yeyote kati ya hawa wawili, awe ni mpangaji au ni mpangishaji.
Ndio. Ndio.
Mimi nina nyumba, naweza nikampa mpangaji wangu notisi kwamba nataka nisitishe mkataba wetu kwa sababu nataka nibadilishe matumizi ya nyumba, labda ilikuwa ni ya kuishi, nataka nifanye biashara.
Mkataba wetu. Ndio. Ndio.
Na sasa notisi wameelezea vizuri mawakili wenzangu kwamba lazima iongelewe kwenye ule mkataba.
Ndio.
Inaongelewa vipi? Kwamba ikitokea pia mwenye nyumba ametoa notisi kwamba nataka nibadilishe matumizi, na maana yake naenda kukusitishia wewe mkataba wako, lazima pia tukubaliane kwamba navunjaje ule mkataba kienyeji.
Mm. Ndio. Ndio.
Nitarejesha malipo labda ya mwezi mmoja au miezi miwili au ya muda uliobaki, lazima tukubaliane kwenye ule mkataba ambao tulisainishana wakati tunaingia kwenye hayo makubaliano. Inapotokea pia ni yule aliyekuja kukaa pale mwenye haki ya muda ya umiliki, basi naye pia inabidi atoe notisi. Sasa notisi inabidi ielezwe wazi kwamba inatakiwa itolewe ni ya muda gani, kwa njia zipi, imfikieje muhusika na kadhalika.
Mm.
Hayo yote yaelezwe kwa namna hiyo. Kuna kitu kimoja pia wakili mwenzangu akawa amegusia kwamba
Ndio.
umiliki manufaa.
Mm.
Mimi nitauelezea zaidi kwamba ni umiliki matumizi, kwamba ni manufaa ambayo ni yamejikita kwenye matumizi.
Kwenye matumizi.
Kwamba mimi namiliki nyumba yako, wewe ndiye mmiliki wa nyumba.
Ndio.
Mimi nakuja pale kwa ajili ya kupata umiliki wa muda, wa muda, sio wa kudumu, wa muda ndio.
Mhm. Labda miezi miwili, mitatu, miezi 6.
Sasa ule muda mimi nafanya nini pale?
Mm.
Ndio maana tukasema umiliki manufaa ambao ni kiujumla ni umiliki matumizi, kwamba natumia kwa ajili ya kuishi au kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya kufanyaje.
Ndio.
Sasa yale matumizi yangu ndani ya ule muda wangu wa matumizi, mwenye nyumba halisi yule ambaye ana umiliki wa kudumu hana haki ya kuingia pale.
Mm.
Yeye ndiye mmiliki, mwenye umiliki wa kudumu, lakini hana haki ya kuingia kwa wakati ambao mimi nitakuwa pale.
Ndio.
Labda tu itokee tumekubaliana ndani ya ule mkataba wetu kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo atakuwa na haki ya kuja, labda tunasema kufanya inspection, kupita kwa ajili ya kukagua kwamba labda
Kwa hiyo mwenye nyumba hawezi kusema nimesahau kitu humo, naomba nije.
hapana. Mkataba lazima uzungumze kwanza kwamba ana haki ya kuingia kwa ajili ya kufanya nini.
Ndio.
Sio tu njaa imemuuma anakuja, bwana shukuru nina njaa, bwana na nini.
Anakuja, anaingia.
Ikiwa ni ujirani imekuwa changamoto.
Na hii imekuwa changamoto kwa watu ambao wanakaa na wale wamama wapangaji kama au wale wenye nyumba au watoto wa wenye nyumba wamekuwa kama, kwa sababu ni kwetu, unaweza ukashangaa tu mtoto kasha ingia ndani.
Kuna baadhi, sio kina mama tu, hata kina kabisa wenye nyumba kwa ujumla. Ndio. Ndio. Sasa hilo wengi hawalifahamu, hasa wamiliki wa nyumba, lakini kuna wale ambao wanafahamu ila wanafanya, tunasema kujitoa ufahamu ile kwamba either ni yeye mwenyewe au mke wake au mume wake au watu walioweka kwa ajili ya kusimamia ile nyumba husika.
Mm. Lakini tumezungumza mada nzuri sana hapo.
Ndio.
Kuna kingine nimekumbuka. Kuna wapangishaji wamiliki wa nyumba hawaruhusu uingize mgeni.
Ndio. Sasa
Anasema kwangu hautakiwi kuja na mgeni wa kike kama ni wa kiume,
ndio.
Sahihi.
si ndio?
Ndio.
Sahihi.
Na wengine ni wa kike, anaambia bwana, wewe kwangu hii nyumba nakupangisha, lakini hauruhusiwi kuja na mgeni wa kiume.
Haruhusiwi kuja na wa kiume.
Je, yale kama hayapo kwenye mkataba yana nguvu? Na swali langu lingine kwa ufahamu wangu, je, kama scenario kama hizo zinaruhusiwa kuingia kwenye mkataba kama makubaliano kwamba na ni kwa sababu nyinyi ni wanasheria, mtaangalia na sheria ya haki ya binadamu, sawa?
Sawa.
Au mtatujibu
Sawa sawa.
Bwana ndugu mtangazaji, naomba nigusie alafu utaongezea.
Sijui nianze kujibu. Sawa.
Tunaposema haki za binadamu, haki za binadamu naomba tuizungumzie kwa tusizungumzie kwa mapana kiasi hicho, kwamba haki za binadamu sasa kwamba ni lazima uingie kwenye nyumba yangu kwa matumizi ambayo mimi siyataki.
sawa?
Hapana.
Nazungumza yani kwamba haki yangu mimi siruhusiwi kuleta mgeni wa kike au siruhusiwi kuleta ni dada yangu, ni kaka yangu.
Sasa wakati unavyoingia kwenye ile nyumba,
Nataka kufahamu mazingira kama hayo.
unavyoingia kwenye ile nyumba, kuna baadhi ya wenye nyumba umeongea kitu ambacho kipo. Wale mara nyingi, tuongee uhalisia, huwa hawazuii wewe ukiingia na mgeni ambaye ni ndugu yako. Watazuia sana sana kuingiza mgeni ambaye ni wa jinsia tofauti asiye ndugu yako.
Inafahamika kwamba nyumba za kupanga mtu ataingia na
Kimaadili kwa wakati mwingine inafahamika, lakini wakati mwingine ni vigumu pia kufahamu ndugu wa mtu au
ndio. Sasa iko hivi ni kwamba mara nyingi kama umewahi kushuhudia, kuna baadhi ya nyumba ambazo pengine kama umewahi kupanga, wakati mnapojadiliana tu kwamba hii nyumba iko hivi na hivi na hivi, mkataba ukoje, kodi ikoje na likoje na kadhalika, baadhi ya wenye nyumba huwa wanauliza umeoa au umeolewa.
Ndio.
Kwa nini wanauliza vile? Ni kwa sababu pengine historia ya lile eneo, ya ile nyumba, waliowahi kuishi pale wamempa changamoto zipi na zipi.
Ndio.
Kwa sababu ni ngumu kuzuia mahusiano ya mtu. Unaweza kuwa kweli hujaoa kumwambia sijaoa, lakini bado akawa na doubt. Huyu kijana ninavyomuona akija hapa anaweza akawa na maisha yake alafu akaniletea changamoto. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nyumba zinatofautiana na baadhi ya watu pia wanatofautiana. Kuna watu na imani zao, kuna watu na mazingira yao.
Ndio.
Sasa inaweza ikawa mtu nyumbani kwake pale ana mazingira yake ambaye ameshayapenda yeye, ameshawalea watoto wake kwenye mazingira ya aina fulani, pengine na yeye anaishi pale pale. Anaona kwamba nikileta kijana ambaye pengine hajaoa au binti ambaye hajaolewa, pengine anaweza akanileta changamoto za kibinadamu ambazo zinaeleweka, lakini kwenye utaratibu wa nyumba yangu akanivurugia utaratibu wa nyumba yangu.
Nyumba.
Au pengine pia akavuka mipaka akaingia kabisa kwenye familia yangu. Nina watoto wa kike, nina watoto wa kiume, wakajikuta nao wameingia kwenye mambo hayo. Kwa hiyo tunaposema makubaliano, tunarudi pale pale. Hata mahakama ya juu kabisa Tanzania iliwahi kuamua kesi inayohusiana na makubaliano kati ya watu wawili, na ikaamua bado kwamba kilichokubaliwa kule ndani kina utakatifu wake, kwamba ni vitu vya wale watu wawili.
Wawili.
Hata mahakama haina mamlaka ya kuingilia na kuamuru tofauti kama wao ndio waliokaa chini wakakubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo pale unapokuwa unabaini kwamba kuna mambo haya na haya na haya na haya, ni sharti ukae na mwenye nyumba, uchunguze yote, uyafahamu, alafu ujue lipi utaweza kuishi nalo, lipi utashindwa. Yale ambayo utashindwa basi uweze kutafuta namna gani ya kuzungumza naye. Ukiona inashindikana, nyumba zipo nyingi, usilazimishe pale, kwa sababu unaweza ukalazimisha alafu ikakuletea changamoto, au unaweza ukalazimisha pia vipengele kwenye mkataba vikabadilishwa, baada ya mwaka mmoja ukashangaa nakupa notice kwamba nataka nibadilishe bwana, kuna baadhi ya vitu sijavipenda.
Hama. Mm. Ndio.
Mwisho wa siku bado ni wewe itakupa usumbufu, ile kuhamahama, gharama na kadhalika. Kwa kuanzia labda ni hivyo, wakili mwenzangu naomba uongeze.
Sasa asante Wakili Temba. Wakili Shukuru, najua nawe unataka kuongezea hapo.
Naam. Nilitaka kuzungumzia hapo pia sana kwa sababu hilo swala la kwamba huruhusiwi kuingia mtu wa jinsia tofauti limekuwa likiwakumba watu wengi, na wengi wamekuwa wakilichallenge kwamba kwa nini nisiingize mtu wa jinsia tofauti.
Ndio.
Kwa ujumla tunasema kwamba ikishakuwa ni upangaji wa nyumba ya kuishi, maana hapo ukishasema kuingiza tofauti tunazungumzia nyumba ya kuishi.
Ya matumizi ya
Nyumba matumizi ni kuishi.
ndio.
Kwa hiyo kiujumla sheria haizuii kwamba mtu ukishakuwa na nyumba ya kuishi jinsia tofauti isiingie. Ila wanacholenga jamii kwenye watu asilimia kubwa wanaofanya hivyo ni utunzaji wa maadili. Na mara nyingine tu sio kwamba wanasema uingize jinsia tofauti. Kuna kwingine unaweza kaambiwa kwamba hampaswi kupanga watu wa jinsia moja, hasa wa kiume wawili mkawa mnaishi pamoja. Lazima mueleze sababu kwa nini mnafanya. Na mimi nishakutana na hiyo kwamba mkishakuwa na jinsia moja, kwa nini mnapanga pamoja? Kwa nini mnaishi? Na hasa kwa ili wimbi la kimaadili la siku hizi limekuwa ni changamoto.
Ndio.
Na sio kwenye nyumba za kupanga tu, hata kwenye nyumba za malazi. Wanasema hauruhusiwi kulala chumba kimoja watu wawili. Kwa hiyo ndio hicho hicho kitu sana sana jamii inalenga maadili kwamba, na ndio maana swala la kwanza wanakuuliza umeoa, ukisema umeshaoa sana sana hawafuati na swala la pili kwamba huruhusiwi kuingia. Ila pamoja na kwamba mkataba unaweza kuwa umeandika, ukishasema umeoa hicho kipengele kinakuwa hakina nguvu kwa sababu si lazima utakuwa unaishi au unatembelewa na mwenzi wako. Lakini jamii inacholenga ni swala la kimaadili na sio kwamba sheria inazuia watu kuingiza watu wa jinsia tofauti, ila wamiliki wa nyumba tu ndio wanaosema kwamba kwa sababu ya maadili hawangependa itokee kwamba nyumba zao zinakuwa ni sehemu ya kutumika kinyume na maadili.
Ndio.
Kwa sababu tunaona, nadhani ni trend ya siku za nyuma, kama miezi iliyopita, kuna vile nyumba ndogo ndogo watu walikuwa wamepanga na watu wakasema kwamba watu wamepangisha kwa shughuli za biashara haramu.
Ya gharama.
Za kujiuza. Sasa hilo swala mtu anapangisha nyumba yake ndio lengo kubwa la jamii kufanya hivyo, au wenye nyumba wengi kufanya hivyo ni kuzuia yale maadili mabaya kama hayo. Kwa sababu mtu hapangishi nyumba yake kwa nia hiyo ovu moja kwa moja, basi anatoa sababu ya kwamba mkataba moja ya kipengele wanasema kwamba ruhusu kuingia na mtu wa jinsia tofauti, lakini sio kwamba sheria za kwetu za Tanzania za upangaji zinasema mtu haruhusiwi kuingia na mtu wa jinsia tofauti.
Sawa. Wakili Balibina, kuna lolote la kusema hapo kuongezea?
Ndio.
Muda wetu pia umekimbia.
Nitaongezea tu kidogo walipoongea mawakili wenzangu.
Ndio.
Endapo kwenye mkataba kuna katazo kama hilo la kutokuruhusiwa kuingia na mtu ndani au la kubadilisha nyumba kuwa kitu fulani,
Mm. Mm. Mm.
na ule mkataba tayari huyu mpangaji tayari ameshausoma na ameshauelewa.
Mm.
Sasa endapo likatokea jambo kama hilo, amesema wakili mwenzangu hapa, limewahi kutokea hata nyuma zile nyumba zilizokamatwa zile kwa ajili zinafanya mambo fulani fulani kule ndani. Kama ikitokea kuna kitu kama hicho, ujue kwamba mwenye nyumba yeye hawezi kuwajibishwa kwa chochote endapo itatokea. Yani hawezi kuwajibishwa kwa chochote kile. Atakaye kuwa na kosa hapo ni huyu mpangaji ambaye aliusoma mkataba akauelewa na katazo lilikuwepo. Kwa hivyo kama likitokea labda kama kuna vitu ambavyo vimeenda kinyume na sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tujue kwamba mwenye nyumba hawezi kuwajibishwa kwa chochote kile. Itakuwa ni kosa la mpangishaji.
Ndio.
Ndio hilo tu ndugu mtangazaji nililokuwa naliongezea.
Ya, ndio.
Samahani ndugu mtangazaji, kabla hatujamaliza kipindi chetu, kuna swala nilitaka kugusia pia likanipotea kidogo, swala la wakati tunazungumzia swala la notice.
Mm. Ndio.
Kwenye swala la upangaji notice, mtu mara nyingi anafikiria kwamba unapewa notice na kuondoka hapo, au unapewa notice na unaanza kujiandaa kuondoka. Lakini notice kwa mara nyingine ikitokea kama mtu anakupa notice kwa sababu ya kushindwa kulipa kodi, hiyo sio notice ya kuondoka. Sheria inataka kuna notice ya kudefault na kuna notice ya kuondoka.
Mm.
Kwa hiyo mtu atofautishe kwamba labda unapewa notice kwa sababu umeshindwa kulipa kodi, lazima mwenye nyumba au mpangishaji ajue kwamba bado atawajibishwa kumpa notice ya kuondoka, ili kuweza kutofautisha kati ya kushindwa kulipa na kushindwa na kuondoka, kwa sababu mtu unapokuwa umempa notice ya kuondoka papo hapo, lakini haujaonyesha kwamba amedefault, anaweza baadaye mahakamani akakuchallenge kwamba ina maana haukuweza kuniambia kwamba ni kwa muda gani nikupe, kwa sababu mkataba mwingine unaweza ukastipulate kwamba lazima notice ya kudefault ni ya muda fulani, yani ya kushindwa kulipa kodi ni ya muda fulani na notice ya kuondoka itakuwa muda fulani.
Mm.
Kwa hilo pia la kuzingatia kwenye mikataba kama hiyo, kwamba kutofautisha kati ya notice ya kwamba umeshindwa kulipa kodi na notice ya kuondoka katika pango ulilopangia.
Kuhama. Lakini kwa kifupi pia kabla hatujafunga, muda wetu umetutupa mkono. Nitaka ugusie hapo kidogo. Kama umeshindwa kulipa kodi, umesema kabla ya kupewa notice, je, mpangishaji anaweza kutoa taarifa yoyote kwa aliyempangisha? Yaani aliyepanga anaweza kupata nafasi ya kutoa taarifa yoyote kwa mpangishaji ili kuweza kuepuka swala la kuhamishwa?
Asante ndugu mtangazaji.
Kwa kifupi sana.
Swala la notice ni la pande zote mbili.
Ndio.
Kuna wakati ambao unatokea na jamii pia inafanya hilo, linatendeka mara nyingi. Mtu anashindwa kulipa kwenye ile tarehe, ndio anatoa taarifa mapema kwa mwenye nyumba, bana, nilitegemea nitapokea fedha tarehe fulani lakini sijapata.
Anaona kabisa nitakwama
Kwa hiyo naomba nikupatie fedha yako tarehe fulani. Mwingine kabisa anasema kwamba naomba nitakuwa nje ya muda wa kulipa ila mwezi mzima, naomba nitakupa fedha yako baada ya muda fulani. Na ukitoa notice hivyo kwa mwenye nyumba, yeye ndo sasa wakuridhia, akubaliane na hayo au asikubaliane nayo.
au asikubaliane.
Lakini pia sio ya kulipa tu, hata ya kuondoka. Unaweza ukahitaji kuondoka kabla. Kwa hiyo kwenye notice yako unaweza ukaeleza kwamba natarajia kuondoka, kuhama kwenda mahali fulani, huenda kuna fedha zinabaki. Ndani ya notice unaweza ukaeleza kwamba naomba kurejeshewa fedha zangu za wakati uliobaki kiasi fulani, au ukaeleza kwamba basi tukutane tuzungumze kwa ajili ya namna Kupata. Kwa hiyo notice ni kwa pande mbili, sio kwa mwenye nyumba peke yake. Mtu asije akasema mimi siruhusiwi kutoa notice. Sheria inatambua notice ya pande, ni njia ya mawasiliano. Tunaposema notice, tunazungumzia ni njia ya mawasiliano kwa ajili ya kuwasiliana katika wakati wa mkataba.
Asante sana wakili Shukuru, asante wakili Balbina, asante wakili Herifred Temba. Naam, mtazamaji wa Sibuka TV, tumefika tamati ya kipindi cha sheria, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo kwenye luninga yako, unaweza kutuma ujumbe wako ama unaweza kutuma swali, maoni, lolote kuhusiana na kipindi hiki cha sheria, ambapo hata wiki ijayo bado tutaendelea kuhusu mkataba wa upangaji pamoja na upangishaji. Yako mengi ya kuzungumza, mengine unayo wewe mtazamaji wa Sibuka TV, tutumie kwenye namba hizo hapo. Nikukumbushe tu kipindi hiki cha sheria kinapatikana pia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kama TV Sibuka EAGT. Pia kinaonekana kila siku ya Jumatatu na Jumapili kuanzia saa 5:30 mpaka saa 6:30 asubuhi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Samson Johnson. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama Sibuka TV, vipindi mbalimbali vinafuata kwenye luninga yako.